Hii ni K News habari.
Hii nchi ni nchi ya vyama vingi. Kama ni nchi ya vyama vingi, tunahitaji usawa wa vyama. Leo hii hapa hii ukisikia waliotekwa ni CHADEMA, si ndivyo? Hatujawahi kusikia vyama vingine vyovyote vile. Kwa hiyo ni CHADEMA. Ni wazi kusema hili jambo la kutekwa ni la kisiasa, kwa sababu hapo tunasikia watekaji hao wameteka na watu wengine, tungeona kwa sababu hili jambo sio la kisiasa, ni la kinchi, si ndivyo? Lakini tunaona kila viongozi wa CHADEMA tu ndio wanaotekwa. Tunasema hili jambo ni la kisiasa, na wanaotekwa ni wale viongozi ambao wanakuwa na uongozi, wanaonekana mbele ya jamii, ndio wanaotekwa. Hateki kiongozi wa kawaida au mwanachama wa kawaida. Ni wazi kusema nchi watu wamepita kwenye wakati mgumu sana kipindi cha mwenda zake. Mungu mwenda zake akamchukua, mama amekuja, watu walianza kupata matumaini ya kuongoza leo mwanamke. Lakini hili linalotokea sasa ni wazi watu wameanza kuwa na mashaka, wamekuwa na mashaka makubwa. Yaani tunataka kurudi tena miaka kadhaa iliyopita nyuma, ambao watu wale mashaka yalianza kuondoka moyoni mwao. Waliona kusema walipata tumaini la kujua kesho yao wanaweza kawa ndani ya kilala na familia zao. Kwa sababu kipindi cha mwenda zake Nyundo alikuwa ajui hatima yake, kama anaenda kalala gerezani, akalala lock up au akalala makaburini, si ndio hivyo? Lakini watu ile swala mama wakati amefika walikuwa na matumaini makubwa. Ninaomba Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan arudishe matumaini ya watu. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, vyombo vyote viko chini yake. Vyombo vyote viko chini yake. Sidhani kama hili swala limemshinda, na siamini zaidi kusema hili swala linaweza likamshinda mtu kama rais ambaye ana vyombo vyote vya ndani na nje, si ndivyo? Kwa maana ya kusema ana vyombo vya kila aina vinavyoonekana na visivyoonekana viko chini yake yeye, si ndivyo? Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Rais achukue hatua mapema kabla hili swala, kwa sababu hili swala likiendelea, kwa kusema kweli, sidhani kama Watanzania watamuelewa, na sidhani asifikiri watu wanaweza kutishwa. Yaani watu hawa wameamua kikubwa, kubaliani kusema vyama vingi vipo na watu watapingana kwa hoja, hawatapingana katika kupigana, hawatapingana katika kumwaga damu. Yule kiongozi aliyekufa, aliye kiongozi mkuu wa chama amekufa, anachukuliwa mbele ya watu kwenye basi. Katibu mkuu Mnyika ameandika message muda huo huo anapochukuliwa, alipata taarifa, lakini bado walishupaza singo mpaka wakamuua mtu. Mtu asiyekuwa na makosa kabisa amekufa, amezikwa. Familia yake inajisikiaje? Inajisikia vibaya. Ndio maana waziri inaonekana walikosea adabu pale, watu wanafikiri walikosea adabu kwa sababu ya hasira ambazo watu walikuwa nazo. Mtu hajaumwa anakufa hivi hivi. Kwa naomba Mheshimiwa Rais achukue hii hatua kama alivyoahidi, afanye vile ili kujisafisha mbele ya watu hao. Haya matukio yakiendelea, watu hawatamuelewa kabisa na hawatamuogopa kumsema kama rais. Hawa watu wanaopotea ni watoto wa watu. Hawa watu wanaopotea ni ndugu wa watu. Hawa watu wanaopotea wanategemea kwenye familia. Sasa ikifika mahali mtu anapotea, serikali haitoi majibu. Ni watu kusema vyombo vya ulinzi na usalama vimeshindwa? Hapana. Na kama kuna jambo hilo, Mheshimiwa Rais achukue hatua haraka, afanye, aonyeshe kusema yeye ni rais wa nchi, aonyeshe kusema yeye habagui, si ndivyo? Aonyeshe kusema yeye Watanzania wote ni ndugu zake, ni watoto wake, ni walimpigia kura, ndio maana yupo hapo. Aonyeshe kusema Watanzania wote wanamtambua kusema yeye ndio rais wa nchi hii, si ndivyo? Kwa sababu hakuna rais mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa asipofanya hivyo na watu wakiendelea kupotea na kuumia na kuumia, watu hawatamuelewa kabisa.
Ninajua kwamba tumejipanga na tuendelee kujipanga. Lengo sio kushinda jimbo moja, lengo ni kupiga majimbo yote sita mkoa wa Songwe, na inawezekana tukapiga majimbo yote sita. Tutapiga Tunduma, tutapiga Mkwawa, tutapiga Momba.
Tutapiga Mbozi, tutapiga Ileje, tutapiga na Songwe asubuhi na mapema, ndugu zangu. Hakuna jimbo litakalobaki. Na ninaamini tuna jeshi kubwa hapa, ndugu zangu. Hili jeshi kubwa, twendeni tukapeleke mashambulizi kwenye majimbo mengine ili tuhakikishe majimbo yote sita tunashinda, ndugu zangu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kanda, mimi niseme tu kwamba akina mama mko hapa, mama zetu, dada zetu, kukusanyika kwetu mahali hapa kutakuwa na maana kubwa sana kama tutaenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na ninyi mkiwa mstari wa mbele katika kugombea, kutakuwa na maana kubwa sana. Mama zangu mlioko mahali hapa, tutakuwa na maana kubwa sana kukusanyika mahali hapa endapo tutaenda kuhamasisha watu wajiandikishe kwenye madaftari mawili. Madaftari mangapi? Mawili. Daftari la mkazi kwenye kitongoji hapa Vwawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitongoji vingapi hapa Vwawa? 54, lakini pia kuna vitongoji vingine kwenye jimbo la Vwawa pamoja na vijiji. Tutakuwa na maana kubwa kama tutaenda kwenye kata mbalimbali, kata zote 18 za jimbo la Vwawa, kwenda kuhamasisha wanawake kugombea, kwenda kuhamasisha wanawake kupiga kura, pia akina mama kwenda kushawishi akina baba na vijana kwenda kupiga kura, kwa sababu akina mama sauti yenu inafika mbali, sauti yenu inafika mbali. Ndugu zangu, tunaomba akina mama mkahamasishe, kwa sababu tunataka tukashinde serikali za mitaa na tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi kwenye kila kitongoji. Kwenye kila kitongoji kutakuwa na daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Twendeni tukahamasishe watu wakajiandikishe. Bila kujiandikisha hatutashinda, kwa sababu viongozi wabaya watapatikana kwa watu kutojitokeza kujiandikisha na hatimaye kupiga kura. Lakini ndugu zangu, mkishahamasisha uchaguzi, kujiandikisha ni siku 10, ni kuanzia tarehe 11 mwezi ujao, mwezi wa 10, tarehe 11 hadi tarehe 20 ndio tutajiandikisha kwenye daftari la kwenye vitongoji na kwenye vijiji huko, siku 10 tu.
Hii ni K News habari.